Ya, jana tumerejea rasmi kambini, wachezaji wote tumerejea kambini, hata wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa nao pia wamerejea kambini, hata wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania nao pia wamerejea kambini. Kwa niseme tu kwamba rasmi tumeianza kambi yetu jana, na jana ile ile tukafanya mazoezi yetu ya kwanza katika uwanja wetu wa Mo Arena pale Bunju. Niseme tu kwamba mwalimu amefurahishwa na hali ya morali ambayo wako nayo wachezaji, licha ya kwamba wamepumzika kwa takriban siku 5, lakini wachezaji wameonekana wakiwa na spirit kubwa, wameonekana wakiwa na furaha kubwa. Uchovu umekuwa umewaisha mwilini, uchovu umewaisha kwenye akili, na mwalimu ameamini kabisa kwamba mapumziko ambayo aliyatoa kwa nyota wake imeleta tija na wako tayari kwa ajili ya kuwakabili US Gendermarien. Kwa hiyo leo tunaendelea na programu yetu ya mazoezi ikiwa ni siku ya pili, na tukiendelea vile vile kujifua na tukijiandaa na mchezo huo.
Na pengine mwalimu anasemaje Ahmed, maana ndo mchezo ambao umebeba dhima ya Simba kuiona hatua ya robo fainali na kuweza kuwanufaisha wengine pia msimu ujao kwenye mashindano.
Ya, mwalimu amesema ni mchezo muhimu, ni mchezo muhimu ambao unakwenda kuamua mustakabali wa timu. Mustakabali wa klabu umeshikiliwa na mchezo huo. Robo fainali ipo mikononi mwetu sisi wenyewe, ni kupanga, ni kuchagua, ni kushinda tuingie robo fainali ama tufungwe tuondolewe hatua ya makundi. Kwa hiyo mwalimu anafahamu situation zote hizo, lakini pia kwa muda mchache ambao amekaa Tanzania ameiona kiu ya mashabiki wa Simba, ameona hitaji la mashabiki wa Simba, ameona ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wanategemea makubwa kutoka kwenye timu yao. Kwa hiyo na yeye pia anafahamu kama hilo kwake ni deni ambalo hana budi kupambana iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba Simba inatinga robo fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho wana Simba wanakihitaji hivi sasa.
Na vipi utaratibu sasa wa idadi ya mashabiki, mmeanza kufuatilia ili kuangalia namna gani ambavyo inawezekana mkapewa ruhusa walau ya kuingiza hata zaidi ya wale ambao waliingia mara ya mwisho katika mchezo wenu dhidi ya RS Berkane?
Mashabiki ni 35,000 tumeruhusiwa kwa idadi hiyo, japo tulijaribu kuomba tupate idadi kubwa zaidi, lakini CAF wameturuhusu tuendelee kuingiza idadi hiyo hiyo ya 35,000. Kwa hiyo hatuna budi kukubaliana na matakwa ya mamlaka husika na kuheshimu. Kwa hiyo tuambie tu mashabiki wa Simba kutoka hapo Ujui kwamba tumeruhusiwa idadi 35,000, wakiwemo wana Ujui pia ambao wanatakiwa pia kuja kwa Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yao.
Nakushukuru sana Ahmed na tukutakie kazi njema hapo Dar es Salaam.
Asante sana.